Oya, mambo vipi mtu wangu wa nguvu ambaye unaendelea kufuatilia Big Talent TZ kujifunza masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo mtazamaji, nataka nikupe mbinu moja ambayo itakusaidia kama wewe ni mtumiaji wa WhatsApp ambaye unatumia WhatsApp yako kwenye masuala mbalimbali yakiwemo kibiashara au mawasiliano mara kwa mara. Hivi unafahamu kwamba huenda labda ukawa umekaa katika kikao chako na hauhitaji kuwasiliana kupitia voice call au audio? Kwa kutumia audio hiyo ambayo mtu amekutumia ili we ureply kupitia audio, pia una uwezo wa kuitransform hiyo audio ikawa kwa njia ya message na ukaisoma na ukamjibu kwa njia ya message pia pasipo na wewe kuisikiliza hiyo audio. Hii ni njia ambayo ipo katika WhatsApp. Kama ulikuwa haufahamu, basi siku ya leo nataka nikuelekeze mtazamaji, uepukane na kutoka nje au kuomba dharura ili uende ukawasiliane na huyo mtu ambaye amekutumia message. Ingia katika WhatsApp account yako. Baada ya kuingia katika WhatsApp, bonyeza sehemu ya vidoti vitatu hapa juu, sehemu ya option, kisha njoo sehemu ya settings. Utashuka kidogo, njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa chats hapa, bonyeza. Baada ya kuingia chats, utashuka tena kidogo, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa voice message transcription, bonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo, utaambiwa read your voice message with transcription, kisha utaambiwa hapo choose language. Utabonyeza sehemu ya kuchoose language. Utaweza kuona language ambazo zimetokea hapa. Bonyeza hapo English, hii ndio popular language ambayo ina apply. Utabonyeza sehemu ya set up now, hizi MBs ambazo zitakuwa zinaendelea kugenerate hiyo transformation ya language. Baada ya kuwa tayari umekubali hapo, ukija kwenye upande wa message ya hiyo WhatsApp yako, ukija sasa katika hiyo sehemu ya messages ambazo zimetumwa na huyo mtu ambaye unachati naye kwa wakati huo, akikutumia hiyo voice message, ukibonyeza sehemu hiyo hapo ya transcribes, utaona hiyo message inabadilika na kuwa message na unaweza ukasoma badala ya kuisikiliza. Kwa hiyo itakuwezesha wewe pasipo na kutoka nje kwenda kusikiliza hiyo audio, basi unaweza ukabadilisha hiyo audio ikawa message na ukasoma eneo hilo hilo ambalo huenda labda likawa ni meeting au ni sehemu yoyote ile ambayo ni ya faragha. Yes, na hiyo ndio mbinu ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umejifunza kwa kitu kipi ambacho nimekufundisha. Tukutane tena hapo baadaye. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent. Enjoy.